Kuna Zanzibar mimi nitauliza swali lakini kwako kwanza nataka ufafanuzi. Nywele zina protein pia ambako amino acid inatajwa ndani yake.
Yes, ambayo ndo nimesema keratin.
Au amino acid. Ndio. Ulikuwa unaisemea.
Ehe, sasa ile keratin ambayo iko ndani ya nywele ndio inatoa nitrogen.
Sahihi.
Kwa mmea unaenda kutumia nitrogen moja kwa moja.
Sahihi.
Kwa mwenzetu ndo ameamua sasa kuwa mjasiriamali katika hiyo line.
Huku Zanzibar kuna namna ilikuwa kuna sehemu panaitwa Mchina, Mchina mwanzo, Mchina mwisho. Miaka ya nyuma wa China, ingawa mpaka leo unajua haja ndogo inatumika pia kwenye kukuza mimea kwa hiyo hiyo nitrogen kutoka katika haja ndogo.
Nitrogen hiyo
Ehe. Lakini pia ukiacha hivyo kuna kinyesi cha binadamu kikavu nacho kinatumika pia. Kwa hiyo Zanzibar wa China walikuwa wanatumia kinyesi cha binadamu. Sijui mimi swali langu la kwanza ambalo nataka tufaidishe zaidi na wanaosikiliza. Linaweza likawa swali lakini lina kipengele pia cha sehemu mbili, yani moja kwa mawili. Wazo la kutumia taka nywele kutengeneza mbolea lilianzia wapi kwake? Lakini pia aina gani za nywele ambazo zinatumika kutengeneza mbolea? Ni nywele zote? Tuanzie hapo kwanza.
David Dennis. Sawa, uko wewe sasa hivi. Ndio. Tupande na swali la Mabiro.
Amenisikia au nirejee?
Na nimekusikia vizuri kabisa.
Amekusikia.
Asante sana.
Naam.
Mimi nahisi hili ni swali zuri sana, tumekuwa tukipokea mara kwa mara, hasa kama tunaeleza kwa mara ya kwanza ubunifu wetu. Swali lake la kwanza alikuwa anauliza ubunifu umetokana na wapi, wazo nilipata wapi? Kiukweli nakumbuka 2017 nikiwa kidato cha tano nimesoma shule ya bweni. So tulikuwa tuna saluni ya shule. Kwa hiyo kikawaida mimi ni sema mfukunyuku wa mambo, kutaka kujua vitu vikoje, mtafiti, yes.
Mtafiti.
Sasa wakati nanyoa nijiuliza tu zile nywele tunazonyoa zinaenda wapi, na nikafuatilia ile wiki pale shuleni nikakuta zinatupwa kwenye eneo la open pit kama kidampo cha shule na zinachomwa pale. Kwa wazo la kwanza kabisa lilianza kwenye nini tunaweza kufanya badala ya kutupa kile, kwa sababu kwa haraka haraka hata kipindi wakati tunarudi zile likizo fupi, nakuta zile nywele pia pale pale mitaani kwenye saluni zetu zitakusanywa, zitatupwa kuelekea dampo kwenye magari ya taka, lakini pia au zitatupwa mtaani au zitachomwa. Kwa hiyo nikagundua haraka haraka kwamba kulikuwa kuna nywele zilikuwa hazitumiki kufanya kitu kingine. Lakini kilichosaidia zaidi nilikuwa nafanya sasa sijui tunaita mchepuo huko, mchepuo wa physics, chemistry na yes, nikiwa kidato cha 5 na 6.
Specialization yene.
Tulikuwa tunafanya topic moja inaitwa biochemistry. Pale unajifunza jinsi proteins zinavyokuwa pamoja na vitu tofauti tofauti. Sasa nakumbuka hadi peji ya kitabu sikuwa tunasoma peji namba 78 inatuchorea kile ulichokisema wewe hapa.
Uko vizuri sana, nakumbuka mpaka page number.
Yes. So tulisoma jinsi protein inavyoonekana na mwishoni jinsi amino acids zinavyoonekana. Kwa hiyo pale ilikuwa sasa haya yote ilikuwa ni kuyaunganisha pamoja. Tukafanya kazi mimi pamoja na mwenzangu darasani pamoja na mwalimu wa maabara. Tukafanya utafiti na mwaka 2018 tulikuwa tayari kuonyesha bunifu wetu kwa dunia sasa kipindi tukiwa shuleni. Yes, hapo ndipo wazo lilipotokea mwanzoni. Yes. Kama naweza kunikumbusha swali la pili, niunganishe hapo kwenye ile jibu.
Ramabie anasema, David Dennis anasema mkumbushe swali la pili.
Aina za nywele ambazo ni aina gani za nywele ambazo zinatumika kutengeneza mbolea?
Yes. So kikawaida ni nywele za ambazo ziwe natural za binadamu, either ni mzungu, ni Asia au ni Mwafrika. Zote zinatumika, lakini sasa tu ziwe natural hair.
Ndio natural.
Yes. Sasa hivi bado tunafanyia utafiti kwenye kuna nchi moja ambayo tumekaribishwa ambao wao wanakuwa na hizi nywele za kondoo ambao wana shave. Kwa hiyo bado tunaifanyia utafiti hiyo, lakini kwenye nywele za binadamu hilo tayari tumeshali prove.
Na mnazichakata vipi? Kwa sababu mtu anaweza akajiuliza kwamba safari ya kutoka kwenye nywele mpaka kuwa mbolea, kwa ufupi tu, sio kitaalamu kabisa, lakini walau kwa ufupi au kwa juu juu, mnazichakata vipi kwa mtu ambaye anajiuliza maswali?
Naam. Naam. Sawa. Sawa. So kikawaida, wazo la kwanza kabisa ilikuwa ni kuziozesha hizi nywele ziwe mbolea, kuzifanya kuwa mboji.
Ila hilo lilishindikana kwa sababu ni refu, ni process iko ndefu. Nywele za binadamu ni imara sana. Ni imara sana.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana. Yes. Kwa hiyo hilo lilishindikana. Kwa hiyo tukapata process tu ya maabara ambayo itabadilisha sasa zile nywele kuwa kimiminika. Kwa hiyo cha kwanza ni kuweza kukatakata zile protini, mwishoni kuwa na ya amino acids ili ulishe kile ulichokisema nitrogen. Sasa kitu ambacho Naisira Mabia alikisema pia kilikuwa kinafanyika Zanzibar kuhusiana na kinyesi cha binadamu na pia kinyesi, I mean haja ndogo. So tulipima vitu vyote hivyo. Study pia zinaonyesha, I mean research, tafiti tofauti kwamba nywele za binadamu zina content kubwa ya nitrogen ukilinganisha na material yoyote ile kwa organic. Kwa hiyo kinyesi cha aina chochote, haja ndogo au chochote, tuna nitrogen content kubwa zaidi ipo kwenye nywele za binadamu.
Kwenye nywele za binadamu.
So ile nitrogen haulishi mmea kama nitrogen, unaulisha either kwa amino acids, nitrate au ammonium. Sasa sisi tunalisha kupitia amino acids ambazo zinatokana na zile protein za nywele. Kwa hiyo ubunifu upo katika jinsi sasa ya kuzichakata zile nywele kutoka protein ilivyo ili kuwa amino acids.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba zile nywele kwa
Yes.
Hapo
kutumia mchakato wa kimaabara mnazigeuka kuwa kimiminika.
Yes. Kimiminika.
Kimiminika kile ndio kinakuwa processed kwenda kuwa mbolea.
inakuwa
Kuwa mbolea.
Ndio Ramabi?
Sasa hivi product ya pili ambayo tulikuja nayo, sasa baada ya pale nikabadilisha sasa kutoka kutaka kuwa daktari. Actually ndo maana mimi kusoma mchepuo niliochagua kidato cha 5 na 6.
Yes.
Nikachukua mwaka mmoja kuangalia jinsi tatizo lilivyo na fursa iliyopo, na baadaye nikachagua kusoma shahada ya sayansi ya mazingira hapa chuo cha ardhi. Kwa miaka 4 wakati nilikuwa nasoma pale, nilikuwa nafanyia kazi kile kile nilikuwa nachokifanya na kupata jibu la kule mwanzo kama naweza kuziozesha nywele.
Safi sana.
Na dissertation yangu ya mwisho mwaka ni wakati namaliza, ndio sasa tulipata formulation sahihi na ndio product yetu ya pili sasa hivi. Kwa hiyo nywele zitaozeshwa pamoja na materials zingine ili kutupa udongo rutuba ambao unatumika kupanda maua.
Mnapata mzigo wa kutosha, mnapata nywele za kutosha katika kutengeneza mbolea?
Ndio tunapata kuliko hata mahitaji yetu ya kutaka kuzalisha. Ya uzalishaji, ndio.
Safi sana. Wow,
Yes.
sasa hapo
that's very good.
Yes.
hapo mbolea hii ya taka nywele inafaa zaidi kwa mazao gani? Maana tunajua hizi mbolea ambazo zinatoka viwandani zimeainishwa kimazao na kwenye ukuzaji, lakini hata wakati mwingine kupata tija ya mazao yenyewe.
Yes, so mbolea zetu zote zinatumika kwa mazao yote. So tuliangalia jinsi tulivyo design kutoka mwanzoni, ilikuwa ni kwamba tuliangalia mazao yote huwa yanahitaji virutubisho gani. Kwa hiyo sasa hivi tuna product ambazo zinaanzia kuanzia kwenye kupandia ni tofauti na kukuzia. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba mmea wote, either unapanda maua, una ukoka, una mahindi, miti ya matunda, hivi tunaita mboga mboga, zote. Kwa hiyo sisi tulichokuwa nacho sisi ni kuanzia kwenye kupandia, udongo wa rutuba yetu tutachanganya na udongo wako ulikopo pale, ili ufahamu organically, ili ufanye kilimo hai.
Ndio.
Alafu pia sasa hivi tuna kwa ajili ya miche, alafu tuna formulation kwa ajili sasa ya kukuzia ambayo inaenda kwenye majani tu, hiyo haiwekwi chini. Yes.
Kwa mtaalamu wa mbolea.
Swali, mbolea je, mbolea hii ya nywele ni salama kwa mazingira ya afya ya mwanadamu?
Okay, so kwenye mazingira, cha kwanza kabisa tunajua mbolea za chumvi chumvi kwa maana inorganic fertilizers zimekuwa zikichangia uharibifu wa mazingira. Zaidi ya 63% ya eneo la tunaita arable land, eneo la kulima la kuzalisha chakula hapo kwa majirani zetu Kenya limeharibika kwa sababu ya matumizi endelevu ya mbolea za kemikali, kwa maana mbolea za chumvi chumvi, inorganic fertilizers. Kwa hiyo sasa sisi tulipokuja tuleta mbolea ambazo sasa ni organic fertilizers. Moja mbali ya kuleta tu ambazo watakuwa wanatumia ni kurekebisha tatizo ambalo lilikuwa tayari lishatokea kwa wakulima wetu. Zaidi ya 80% ya mahitaji yetu ya mbolea Tanzania yanatoka nje, na asilimia kubwa hii zinakuja ni mbolea ambazo ni za chumvi chumvi ambao wakulima wetu wamekuwa wakitumia miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo tumekuja na suluhisho. Mbolea yetu ya kupandia, cha kwanza kabisa ni kurejesha hali ya udongo. So ya kwetu ukiachana kuharibu, yani haiharibu mazingira, lakini tunarejesha yale mazingira ambayo yalishaharibika mwanzoni.
Safi sana.
Yes.
Safi sana. Hiyo ni concern ambayo ni kubwa sana kusema kweli kwamba hali ya udongo inaendelea kuharibika kwa sababu ya hizi mbolea.
Yeah.
Kwa hiyo kama nyie sio tu mnatoa mbolea, lakini mbolea yenu pia inatibu madhara ambayo yametokana na zile mbolea za viwandani zingine.
Yes. Ambayo tayari na pia kwenye
Na kidogo wakati nataka nikuachie bonus hapo, kuna ushahidi au matokeo yote ambayo yanaonyesha kwamba mbolea hii ina uzalishaji wa mazao zaidi ya mbolea zingine?
Mmefanya utafiti kuhusu uzalishaji, productivity ile baada ya kutumia mbolea yenu.
Yes, tumeshafanya productivity kwa miaka yote 8 ambayo mpaka sasa hivi tumekuwa tukifanya. Moja ya mbolea ambazo tunaziuza sisi zimefanyiwa utafiti na TARI Tengeru, taasisi ya kilimo ya utafiti wa kilimo TARI Tengeru, na imeonyesha 34% ya kuongeza productivity shambani.
Safi safi sana.
Yes.
Okay, kwa hiyo ukilinganisha manake mbolea yenu na mbolea zingine ambazo ziko sokoni, nyie mko zaidi 34% juu.
Hapo tulinganisha vitu vitatu. Moja, eneo ambalo halina matumizi yoyote ya mbolea, na maeneo mawili yenye mbolea, moja ya kwetu na nyingine ya mbolea chumvi chumvi, mbolea ya X.
Nyingine mbolea chumvi chumvi.
So yes, so mbolea X ina ambayo ni ya chumvi chumvi ina 40%, ya kwetu ina 34.
Mbolea X, yes. Yenu nyie.
Kifupi mapokeo yakoje kwa wakulima? Na nilikuwa natamani kujua mpaka sasa wameifikia mikoa mingapi, hasa ile ambayo imetajwa Big 4 au Big 5 ambayo imetajwa kwa wakulima. Wakulima wameipokeaje mbolea hii?
Okay, so pale nilikuwa nasema kwanza kwenye ile study tulifanya, so kikawaida mbolea za chumvi chumvi zita outdo, zitawapita productivity mbolea yoyote organic. Sasa hii imekuwa ni reason kwa nini wakulima wetu wakitumia mbolea za chumvi chumvi kwamba inaleta matokeo kwa haraka sana, hasa kama unafanya kilimo biashara. Mara nyingi huwa wakulima wana option yao ya kwanza ni kutumia inorganic fertilizer kwa sababu performance ya organic fertilizers inakuwaga chini, inakuwa chini kulinganisha na hiyo, lakini kuwa na 34% productivity ukilinganisha na 40 za mbolea za chumvi chumvi, hapo tunapima tena na vitu vingine zaidi, ni very good performance. Sasa yes.
So that is to say kwamba ukilinganisha organic fertilizer yenu nyie na organic fertilizer zingine ambazo tumezizoea, bado nyie performance yenu iko juu zaidi.
Yes. Niko juu zaidi, yes.
Yeah.
Na reason kubwa ni kwa sababu tuna content kubwa ya nitrogen iko kwenye nywele za binadamu.
Kwa sababu ya content kubwa ambayo imepatikana kwenye nywele. Na so far production yenu ikoje? Uzalishaji wenu kwa mfano labda kama maybe tons per month ama tons per year. Uzalishaji wenu ukoje?
Okay, sana nitakujia hapo, ni mjibu Ramabi kwanza mapokeo yalivyo. So yes, mapokeo, yes.
Yes, mapokeo pia.
So kwa sababu ni product ambayo ni mpya, so huwa tunachokifanya hasa kwenye miaka kama miwili mitatu tukifanya ambayo imepita, tumekuwa tukatafuta wakulima wenye maeneo makubwa na kutoa product yetu kwa ajili ya majaribio na kuweza kuangalia soko lilivyo. Kiukweli kwa ile mikoa ambayo tumeipeleka mbolea hasa Arusha, Manyara, Dar es Salaam hapa tuna wateja, Shinyanga, Iringa, tuna mikoa zaidi ya 9 ambayo imefikia tayari mbolea. So mapokeo yao ni mazuri sana. Nimekuwa nikipokea kwa miaka miwili mitatu nyuma, kila zao jipya ambao tumekuwa tukijaribu video kuona jinsi matokeo yanavyokuwa. Kiukweli mimi mwenyewe nashangazwa kuona kumbe hata zao hili linaweza kufanya kazi.
Matokeo ni mazuri sana.
Yes, inafanyika hivyo. Lakini moja ni hiyo kwenye productivity, kwa sababu mkulima cha kwanza wanaangalia productivity, yani mazao kiasi gani, afu cha pili ataangalia bei na vitu vingine hivyo.
Anatoa mazao kiasi gani?
Pia kuwa na 80% nafuu zaidi kwenye bei huwa yani inakuwa ni kama ameotea dili nayo sasa hivi.
Uzalishaji wenu ukoje sasa hivi?
Yes, uzalishaji. Yes, uzalishaji wetu bado ni mdogo sasa hivi. Tunatengeneza lita 1000 mpaka 2000 kila mwezi, na tani 1 mpaka tani 2 ya mbolea ya kupandia. Kikubwa soko lipo ni kubwa sana. Ila tu eneo ambalo tunalo na mtaji ambao tuko nao wa kuendeleza kile tunachokifanya.
Ndio bado mna.
Yes, hapo ndo tuna changamoto hapo. Ila Sasa hivi tumeanza kupatapata support. Juzi tulikuwa Sabasaba hapa, Mheshimiwa Rais alipata nafasi ya kuja pale kwetu pamoja mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Republic of Mozambique, alikuwa mgeni rasmi pale Sabasaba, alitupa very good spotlight. Kwa hiyo sasa hivi tunaona uzalishaji utakuwa kuendeleza kile kiwanda kilichokuwepo pale ambapo tutafikia lita 5,000 kwa mwezi, alafu kwa kuanzia, alafu kwa sababu mashine itakuwa na capacity ya 100,000, kitu tutaanza lita 5,000 kwanza, alafu baadaye tutafanya tani 40 za mbolea ile ya kupandia.
Sawa kabisa. Rama B, kuna mwanafamilia hapo mmoja wawili ambao unaweza kusema wakati umebaki na dakika 1 na sekunde 30.
Yes.
Swali ni kwamba wanapata msaada wote kutoka serikalini, wanaungwa mkono kiasi gani? Hii ni moja kati ya watu ambao wametaka kujua hapa, yaani na wao wametamani pia waipate, lakini anataka kujua, je, wanaungwa mkono kiasi gani na serikali katika hii kazi yao?
Sekunde 5 hadi 10. Support ya serikali ikoje katika juhudi zenu?
Sawa. Yeah, mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA imekuwa ikitusupport sana. Hasa jana tu nilikuwepo kwenye ofisi zao na kuangalia jinsi gani ya kuweza kusupport. Na hisi baada ya kuona clip zikirukaruka, wameona kuna haja ya kusaidia. So jana kwa ofisini kwao pia ili kujua, kwa sababu fee pale tunaolipa kwa product moja ni zaidi ya dola 10,000. Kwa hiyo
Kwenye usajili.
ni kwenye usajili, yes. So wanatusaidia pale ili sasa iwe isambae kwenye maduka yote ya pembejeo Tanzania. Na.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.